Kwa hiyo ndio hofu ambayo ilimfanya yeye aamue kukuficha.
Wanifiche.
Mm. Ulipogundua ulichukua hatua gani?
Kwa kweli mimi nilichogundua nikaa nimeingia YouTube.
Mm.
Basi nikaangalia, nikaa nimeandika nani HIV, nikawa natafuta kuta ni watu wengi, madokta wengi, watu kila mmoja anaelezea.
Mm.
Ndio nikaja nikaona posti yako wewe.
Mm.
Nikafuatilia, baada ya kufuatilia na vile vipimo ambavyo naviposti, ndio nikasema ngoja nitakapofika Dar es Salaam, maana nilikuwa niko Kongo kipindi hicho.
Mm. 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 Mm.
Niliporudi nikasema ngoja je nikuone wewe.
Mm.
Ndio
Lakini katika kufanya kwako uchunguzi, tatizo lilitoka kwa koo au kwa marehemu mkeo?
nilitumia kama kwa hapo dokta, uongo dhambi hapo sijajua kama ni kwangu au ni kwake.
Mm.
Ndio sijajua.
Mm-hmm. Kwa hiyo dalili zilikuwa zinakusumbua ni kutoka viupele vidogo vidogo,
Ndio vidogo vidogo nikijikuna
kujikuna vinahama, vinakwenda sehemu nyingine.
vinahama.
Uzito ulikuwa kiwango gani?
Alafu uzito nilikuwa na kilo, mwanzo nilikuwa na kilo 80 na nilikuwa na kilo 80,
80.
83.
Mwili kukosa nguvu.
Mwili kutoka kukosa nguvu. Na hii ilinitokea ni mara moja. Hata tipu hii nikiwa Kongo nililazwa, ila walidai ni malaria nilikuwa nayo.
Mm.
Nililazwa, nikatumbukia drip, ila waliambia ulikuwa na malaria.
Mm. Mm. Aha.
Ndio.
Lakini kwenye magari yenu yale si kunakuwa na huku nyuma kama kitanda hivi,
Ndio.
hakuna hifadhi ya mbu kama malaria ili kuepukana na malaria? Angalia kipimo chako,
Asante.
nini utajifunza?
Hapa na
Kitu gani utajifunza?
hapa nimejifunza
Mm.
kujilinda na kuwa, yani kujilinda, kuwa makini.
Kujilinda ni vipi? Umakini unakuwa ni upi? Unaweza kunisaidia ukanifahamisha na mimi.
Makini kufanya ngono zembe.
Kuna ngono zembe.
Ngono zembe
Ngono zembe ni nini?
ngono zembe ni hii labda kufanya mapenzi bila kutumia kinga na kuchanganya wanawake huku mara huyu mara huyu bila kutumia kinga.
Mm. Mm.
Ni moja
Na kwa ukitumia kinga unakuwa uko salama zaidi.
ile ina asilimia labda niseme 95.
Mm. Hizi 10% unamwachia nani? Kama au 5%, kama ni 95% ukibaki hizi 5 inakuwaje?
Hizo 5% maana siwezi nikasema asilimia zote kwamba ile condom labda iko perfect, yani iko salama. Hapana.
Mm.
Hiyo inawaachia wenyewe watengenezaji niseme.
Mm. Kwa hiyo unachukua hizi 95%, hizi 5 unawachia wenyewe.
95 ndio. Ndio.
Okay. Kwa hiyo wenyewe wakikupoteza au wakikuokoa
Hapo kingine tuseme ni Mungu tu.
nafikiri hilo lina maana kidogo, kumwomba Mungu, kwa sababu unaweza ukawa wewe mwadilifu lakini mwenza wako asiwe mwadilifu.
Yani ni Mungu ndo nimuomba Mungu kweli. Sasa.
Yeye anaweza kawa mwadilifu, wewe usiwe mwadilifu.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukimwomba Mungu akuongoze, nafikiri inaweza ikawa na maana zaidi kuliko kutegemea hivi.
Ndio. Kabisa. Kutanguliza Mungu mbele.
Sasa umepona kwa muda wa siku 7.
Ndio.
Mimi nikushauri kama inawezekana ungekaa likizo kwa muda wa miezi 3 bila kuwa na mahusiano yoyote.
Ndio. Sawa.
Endelea kutumia dawa,
Endelee nawe.
endelea nayo kwa muda wote wa miezi 3.
Ndio. Sawa.
Kipimo ni kizuri, lakini uweke kijiko cha limao. Wewe unasafiri lini tena kwenye likizo?
Mimi nahisi naweza nikasafiri wiki hii.
Kuna wakati mnakaa sana Kongo, ni changamoto ni
Tunakaa Kongo ni kweli. Kule tunachokaa sana Kongo, changamoto ya kwanza, Wakongomani ni watu wa magumashi sana.
mm, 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 mm,
Yaani Yaani kuanzia serikali niseme watu wanaofanya kazi mle ni watu wanapenda njia za panya. Kwa hiyo unajikuta unabeba mzigo, mwenyewe mwenye mzigo mwenyewe anatafuta watu, mfano anapanda kutafuta wewe, anajua kabisa wewe ni mtu ambaye unaweza kumfanyia maarifa,
Ili akaepuka kodi ya kubwa.
kodi zile asilipe kodi akapita mlango wa nyuma. Kwa hiyo anapokukosa wewe wakati huo, labda uko hofu, labda una kama siku ngapi hivi, ina maana yeye anakaa anakusubiri mpaka utakapoingia wewe kazini.
Anakusubiri mpaka utakapoingia kazi.
Kwa hiyo unajikuta sasa na ndio unaendelea kukaa kusubiri mpaka wewe utakapokuja. Ndio mtu ambaye amekuzoea, ambaye unamrushia mizigo yake kwa staili hiyo. Ndio.
Basi mimi nawe tuonane ndani ya miezi mitatu, lakini usiache dawa kwa kipindi cha miezi mitatu. Miezi mitatu tukipata tena mstari mmoja, tutakuwa tuna sababu ya kuonana kwa kesi hiyo.
Ndio. Na kingine kwa mfano mimi ni kama hivi nasafiri, nilikuwa naona kama itanipa changamoto, mfano labda hii kuna katika kuondoka hapa nikiwa njiani.
Magari si unakuwaga na gesi, si unapika unakula.
Ndio. Sawa sawa sawa.
Kwa sababu unajua kawaida ya damu unaweza kuwa umemaliza virus wote wale wasionekane, lakini kwa kuna kapunji hata kamoja kanaweza kajijenga upya na kakafanya mashambulizi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vizuri kujihakikishia kabisa damu yako iko salama ili uendelee na maisha yako vizuri.
Sawa.
Sasa tabu ya miezi mitatu alafu ukawa huru miaka yako yote ni jambo zuri.
Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu nisifanye ngono.
Usifanye ngono, hata hiyo ya kondomu usifanye.
Sawa. Sawa.
Usifanye. Ushauri wangu ni huo, ili
Sawa.
uwekeze kwenye mawazo yako ya kazi yako, usiwekeze tena huku ibaki kama historia tu, bwana, mimi nilipoteza mke lakini nilipata changamoto hii lakini nikafanikiwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ombe Mungu akuongoze kwenye shughuli zako.
Nashukuru sana dokta. Mimi hata siamini hapa nilipofikia. Nilikuwa nawaza ila nilivyokufuatilia, nimekufuatilia sana sana sana, ila nikawa najipa matumaini hayo kwamba kuna siku tutaonana. Najua kwenye mitandaoni wengi sio kweli, asilimia kubwa wengine ni matapeli, wengine ni hivi. Kwa hiyo nilikufuatilia sana, nikajua huyu ni mtu sahihi kwangu na Mungu mwenyewe atanisaidia, najua nitafikia hapo nilipofikia hivi leo hii.
Okay. Basi tuombe Mungu nikutakie safari njema.
Aha, asante. Nashukuru.
Haya, watupa hivi kwenye dustbin.
Mike.